Nyote mumeingia jioni ya leo. Tunarudi kwa usomi wetu wa Korinto wa pili tano, sorry, wa Korinto wa pili 13 mstari wa 5. 1 Corinthiens, 2 Corinthiens chapitre 13 le verset 5. Karibuni wenyewe kwamba mumekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mumekataliwa? Ni neno la Mungu, lishangilie. Amina. Somo yetu ya hii mwezi ya 12 mwaka 2022 na mwezi wa kwanza wa 2023 ni juu ya evaluation spirituelle. Namna gani tunaweza kufanya uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. Kila mtu mwenyewe akijifanyia uchambuzi wa maisha yake ya kiroho. Kila mtu mwenyewe akijipa mtihani, ajiulize na ajijibu. Yeye mwenyewe ajipime na baadaye ajihakikishe. Amen. Jana tumeona maswali matatu ambayo tunapaswa tujiulize kabla ya kuanza evaluation. Au niseme kuna mambo matatu unatakiwa ujue ili ikusaidie kujievaluate vizuri vizuri, ili usiwe vague katika evaluation yako. Revision tu kidogo. Na jana tumesema ulizo ya kwanza unapaswa ujiulize ni nini niliweza na ni nini ilinishinda. Ni kweli tunaweza kuzungumza juu ya 2022, lakini jana nilikuambia tusione 2022 tu, lakini tuone tangu pale tuliokoka mpaka leo. Kama uko na miaka 5 ya wokovu, uevaluate, uchambue, ufanye uchambuzi, ufanye ukaguzi, ujiangalie mwenyewe na ujiulize, tangu nimeokoka ni sasa miaka 5, tangu nimeokoka ni sasa mwaka moja, tangu nimeokoka ni miaka 20 na ni miaka 30. Mwa hii mwendo yote ya wokovu wangu, tangu pale niingie katika maji mengi, nianze kuingia kumeza ya Bwana, niingie mkanisa, ninaweza nini na ninashindwaka na nini? Mubukristo yangu mimi nawezaga nini? Mumasharti za Bukristo, mumaprincipe za Bukristo, kanuni za Ukristo, ninawezaga nini? Musharti, mukondisio za Bukristo zenye zina merite niitwe Mkristo, mimi nawezaga nini? Na nini njo inanishindaka? Depuis niokoke, ya wapi njo nilishanishinda? Ile njo evaluation. Mtu angalie vyenye anawezaka na vyenye anashindwaka. Amen. Sijui kwa nini mimi nasisitiza tena pale. Mimi sisisitize hapa kwa sababu mimi nakosa matière ya kufundisha leo, hapana. Lakini Roho Mtakatifu analenga Ukristo ya Bakristo ya Nayoti. Mungu iko anataka kanisa la Nayoti muwe tofauti na watu wengine, mujidifferencie, mujitofautishe. Na mtu hawezi peleka entreprise yake muniveau za yulu kama hafanyiage batumishi yake inventaire. Inventaire ndio inamsaidia kujua niliweza nini na nilishindwa nini. Mbele twende kwa ya pili, mbele tulijiuliza hivi, inaomba saa unaona kama nilishinda hii na hii, tulisema inaomba ujiulize ni nini ilinisaidiaka kuishinda.
Mtu hashindage tu, ushindi haiko yake muvide. Ushindi inakuwaga na origine, inakuwaga na asili, inakuwaga na mlango, inakuwaga na kilalo yelipitia hapo. Inaomba mu maisha yetu tujiulize, kama mimi nilishinda pepo ya uzinifu, nilishinda ulevi mukristo yangu, nilishinda kusengenyana mukristo yangu, niliweza kutumia karama yangu vizuri mu maisha yangu, mimi nahudumia na huduma yangu ninaitembeza vizuri. Asili yake ni nini? Ile ushindi ni nini? Ukishijua ile ushindi, unaiwekeza, unaiepargne, unakonserve. Haleluya! Ukigundua kwamba ushindi yangu ya Ukristo yangu inakuwaga zaidi mkitu fulani, labda mkuomba, labda mkujiepusha na ushirika ya batu ba mingi mingi. Juu kwa jinsi mtu anajipa batu ya mingi mingi na anajiletea hatari mingi mu maisha. Mkwe mnaelewa hiyo? Inawezekana mimi nawezaga kushere karama yangu juu mimi naheshimiaga murago, mimi naheshimiaga maombi, mimi naheshimiaga kutoa, mimi naheshimiaga Mungu akinikataza sidiskitake na yeye. Siri ya maisha yangu inategemea siri za Mungu. Ile efe mimi nakaribiaga Mungu sana, nilishagundua kama ndio maana mimi nawezaga. Juu mimi ananifunuliaga majaribu na hayafiki, ananifunuliaga bakuniangusha na hayafiki, ananisaidiaga kudiscerne vitu. Pua yangu ya kiroho inanukiwaga na mabaya na mengine habayaiona, mtu anakonserve ile. Hii haiko somo ya kuleta watu kwa Yesu. Hii ni somo ya kuimarisha walishatangulia kuja kwa Yesu. Amen. Mimi nasema amen. Samsoni alishindwa kufanya evaluation ya maisha yake, kujiuliza juu ya nini mimi nawezaga kupiga vita vyenye wengine hawapigani. Ni juu kuko siri yenye Mungu aliambiaga mama yangu nisinyolewaje, na nikinyolewa zitanitoka. Edaye salinyolewaka na zikatoka. Ushindi yetu haikujage tu hivi hivi. Ile ndio swali ya kwanza mwa evaluation. Bei yake mwa ile swali ya kwanza kuko kujiuliza bei yake, nilishindwa na vivyo hivyo. Inaomba mwa ile evaluation usiseme tu oh, nilianza churuza niliomba. Inafaa uangalie mwa evaluation yako, nini iliniombesha? Je, ni kupana madeni? Mbona hamnijibie? Eske tuko pamoja au hatuko pamoja? Mbona niko naona sasa watu hawanifuati? Na kama hamnifuati hakutakosa mmoja mwananifuata. Mu evaluation ile bei ya ile question aya yake ni kujiuliza nini nili na kwa nini nili. Swali ya bei yake mwa ile ya kwanza, nini nili, simseme na sauti, mtanilipa ngapi mimi niko na yama? Sasa mwa ile kushindwa pia inafaa ujiulize nini ilileta kushindwa kwangu. Mtu akifanya evaluation ya uchuruzi, unajua ni ya nini batu ba mingi habaendeleaki mu uchuruzi na vitu fulani. Juu baada ya kushindwa hajiulizake nilishindwa juu ya nini? Kama niliomba je, ni kupana madeni mingi kisha habafanye nini? Habanilipe. Au ya pili inaweza kuwa niliomba kwa sababu nilileta vitu vyenye haviwezi nunuliwa kwa hii nafasi. Nafasi yenye nilibeba hawakubielewa, ikaomba sikuuzisha bei ye ilipaswa kuuzishwa nayo. Donc sikufanya calcul ya kuangalia prix d'achat. Ona mniambie prix de vente na nini baadaye na gain bénéfice. Ina maana niliomba tu, mimi nilifanya nini? Niliushisha ushisha tu, ndio maana niliomba. Au niliomba tu nilikuwa na hemea zaidi ya jinsi nilifaidika. Nikajiretrouver na faida na capital, sio ndaisemaje mkisumtai, asante, na faida na mtai vyote nikafanya nini? Nikakuwa nakula na nikajiretrouver nimeomba. Na Evaluate juu ya nini mimi naomba. Kama ni milie unaibadilisha, kama ni kupana madeni unaacha, kama ni kulangula kubei ya zaidi, usikuwa unalangula ovyo ovyo. Unaangalia hii kitu nikilangula hii sasa naiuzisha kwa hii ndaprofite amo ngapi huku kwenye mimi navibeba, je, wanaweza kuvinunua? Batajua hivi hawatabijua. Hivyo ndivyo Ukristo yetu inaomba tujiulize, vile niliretrograde, vous connaissez le terme rétrogradé, maana yake hivi nilirechute nikarudia nyuma kiroho, c'était dû à quoi? Ni batu nilishirikiana nabo, ni kuhamahama makanisa, ni kukosa wachungaji ya kunilea, ni shughuli, ni madhaifu, ni dhambi nilifanyaga kisha nikashindwa kuitubu, njo ikaenda inaninyonya, nikajikutana nilishaisha bila kuelewa. Voilà l'évaluation. Wapendwa, mlitaka niwaletee somo yenye masikio yenu inafurahia. Siwezi baletea somo yenye masikio yenu inafurahia. Na siwezi baletea somo hata na mimi najisikia mo souple. Hapana. Mimi sibaleteage somo yenye najisikia mo souple. Unadhani hii iko nyepesi? Mimi nawaleteaga ni Roho alinionyesha kama ndio inawastahili na kubaelea hii periode. Souvenez-vous vous-même que d'habitude décembre tunajifunzaga juu ya mashukurani. Na kuna mtu alikuwa alishaniandikia message anasema mwai mwezi ya 12 na mimi unipatie hata ile semaine niko nasikia nina maneno ya kufundisha juu ya shukrani. Mais Mungu anajua kanisa aliona haiko shukrani ndio tutasema. Ni evaluation. Jijaribuni ninyi wenyewe kwamba mumekuwa katika imani. Jithibitisheni ninyi wenyewe. Padiri kule alikuwa anatugusa hapa, anagusa mu mafuta ya penitensi, ya kama penitensi ya kama ya nini. Anagusa mtu hapa na anafanya hivi, anafanya alama ya msalaba na anapiga kofi anasema pokea Roho Mtakatifu. Mais Paulo yeye anasema bila ya kukugusa hapa na wakupokeze, jipatie ile uthabitisho wewe mwenyewe. Hakikisha mimi nakuaga muimani au sikwake muimani. Haizuru kisi batakuinvente, kisi batakunyanyua, kisi batakusifu, mezamiri ikuhakikishie mimi nakuaga muimani. Amen. La deuxième question, nani anaikumbuka? Mbona msemi bei tulikuwa nao jana? Ulizo ya pili ni gani?
Kushindwa yako na kuweza yako inatokana na
Pardon?
kushinda na kuweza inatokana na nini?
Oh. Mnawaza mkumbuke bebe balibakwaza juzi na jana na mwaka jana. Simuko muungani mnawakumbuka. Neno la Mungu la jana leo hamulikumbuki tena. Muniambie ya pili.
Kushindwa na kuweza inatokana na nani?
Mseme mzuri.
Chanzo ya kushindwa ama kuweza.
Katika maisha yetu ya Ukristo, katika trajectoire yetu, Mungu anatukutanishaga na watu. Amen. Na kila siku Mungu anapokutanisha na mtu, hakikisha kama huyu mtu kuna faida imekutanana muyeye na kuna yenye inamfaidisha. Kama hakuna vile unamtosha, achana na yeye. Hata Mungu Baba, hata Mungu Baba njoo naye, unaweza kuikalisha watoto mzuri. Hata Mungu Baba ana haja ya watu kwa kazi, ana haja ya watu njoo abebe ujumbe, ana haja ya watu njoo aponye, ana haja ya watu njoo aimarishe. Amenileta hapa niwaimarishe. Mwitika mkatale, amenileta hapa, kuna kitu anataka nikutoshe hapo, nikutengeneze, nikutayarishe kwa safari ya kwenda mbinguni. Hakuna entreprise bila watu, hakuna societe bila watu. Sasa mwe evaluation yetu ya maisha ya kiroho, Swali yetu ya pili inapaswa tujiulize, nafaa tujiulize, tulikutanana na nani? Na sasa tulikutanana naye, nilimfaidika ako nini? Nilimtosha ako nini? Chanzo changu cha kushinda, chanzo changu cha kushindwa kilitokana na nani? Je, wewe mwenyewe hawezi kujifanya, wewe mwenyewe hawezi kujitengeneza. Ili Mungu akupeleke munevole ya anataka, anakutanishana mtu. Kama juu ya nini nyinyi maporo msemee amina? Au juu hivi mlishakuwa na amina humu, mnajua donge vile tuko na waamina wawili humu, ile inatosha. Donge ile majina yao yo pekee inasifire kuwasemea amina. Amina ni kusema neno linatoka kwa Mungu na liwe hivyo kwetu, au neno linatoka mkinywa ya kuhani ya mtumishi wa Mungu na liwe hivyo kwetu. Aeni hamjuake marègles na maprincipes za kiroho. Hata ule bibi yangu anasai saa hii siko bwana yake, niko kuhani saa hii. Nikitamka neno lenye anasikia linamwelekea na linasema kitu juu ya imani na juu ya maisha yake, juu ya kiroho yake, anastahili aligrave mu akili yake na muimani wa Mkristo kwa kutamka, kwa kusema na iwe hivyo kwangu. Amen. Hakuna mwenye uamuzi inaweza mtokea mwenyewe mwenyewe. Même Jésus salitoka mbinguni naye alihitaji watu 12 wawe pembeni yake. Na njoo nani? Na njoo Mungu toka. Ulifaidika nini mama batu we ulikutanana nao? Nini umewatosha hapo? Kuna wale wamekushusha na kuna wengine wamekuchanganya, kuna wengine wanatunyonya, kuna wengine sijui wanatubadilisha tabia, wanatulangulishia tabia zao, na unajiretrouver umeshindwa kuliko uendelee. Je m'excuse kuneno endasema. Kuko mtu mwenye nishaka laani mimi siku yangu ya kukutanana na yeye. Donc inaomba hata mpaka mimi niko na ubiri pekee nifanye mshemasi. Kuko siku nilishaka laani siku nilikutana na mtu fulani. Na ile siku sikuliaka hata machozi ya ndani. Ya nje niko najiuliza, Mungu, kwa nini? Kwa nini ulitikaka huyu mtu tukutana naye mwa hii kanisa, tukutana naye mtrajectoire yangu ya safari ya kwenda mbinguni? Mungu atusaidie. Mimi nasema Mungu atusaidie. Amen. Uliza aliye pembeni, sasa mlikutanana na X na Y, nini umemtosha? Nini? Swali yetu ya tatu na kisha tuendelee. Labda Mungu aliona kuna mtu alitaka récupérer na hakukuwa jana, ndio maana tunarudilia sana. Swali yetu ya tatu nayo inasema nini? Ni matukio gani ya maisha yenye nilikutanana nayo? Yale matukio imeniachia maeffets gani? Ile matukio imeniachia maséquelles, masymptômes gani? Kuko mtu mchuruzi aliombaga juu ya anniversaire, ile événement ya anniversaire yake ikatuma anafanya nini? Anaomba juu akataka afanye nini papa? Ajionyeshe onyeshe. Dieu me rend témoin. Mimi nachungaka tu siafetaka anniversaire depuis mimi nizaliwe. Sipendewi. Sipendewi. Niko nachunga moya tu ni ya 25 ya mariage. Et ile yayo c'est biblique. C'est biblique. Niko nachunga 25 yangu ya mariage mwaka kesho 2023. Le 19 septembre 2023 ndaeneza 25 ans de mariage. Ndabadilisha hii pete. Ndamuvika ingine ingine na tunatamka maneno. Na ndabalika. Basi ndaifanyia msalo yangu, ndaifanya hadharani. Si niko mkubwa, niko petit.
Donc ile 25 ans ndafanya renouvellement ya alliance na ndapatia babake tena ng'ombe. Ndio basi bana renouveler alliance bila zabihu. Mlijifunza wapi? Alishaanza furaha, one mkuu yake anacheka. Walishasikia kama natani tosha kwa ingine. Iko sawa natama nivele ile date ifike mbio mbio. Aone kama baba atakula ile ng'ombe. Ataikula, msiogope. Aone naye anaanza kusa kidole juu anaanza ona kisi tena ndakuwa mvika tena ile. Ni mnawaza vike juu kwa kusako ni ile kidole ndio anaanza tayarisha tena. Mais kuna maévénements za maisha yetu zenye hazituletee impact positif mu maendeleo ya Bukristo yetu. Kuko maévénements zenye hazina maana mu maisha yetu ya Bukristo tu, hazituletee ni kuendelea, hazituletee Mungu ni utukufu, hazituletee imani yetu kuongezeka, bali zinaturudisha nyuma. Surtout leo huko nakutana baba jene yetu asema kuna maanniversaire, mais unakutana ni ile mtindo ya Baharabu njo zenye banaenda. Tu t'imagines, nous sommes des Africains congolais et congolaises, mais leo bakienda dote banaanza vala ni manguo za Uharabu, sawa sawa na ba Nigeria, sawa sawa na watu ya Niger, sawa sawa na Baharabu, sawa zaidi Bahindi. Inafaa tujiswali mu Bukristo yetu, depuis que moi j'existe, maévénements gani nilishakutanana nazo? Mwazile maévénements Ukristo yangu ilifaidika amo nini? Mnajua kama kuko événement inaweza kutukuta mu maisha inakunyang'anya vitu ya 10 ans d'existence. Kama Mungu angenibariki na labda hawa watoto wangu walio nyuma waone vibaya, mais ninawaza singefanya tena mafêtes ya mandoa kwa watoto watakuwe. Ni bwizi, ni kuiba jamaa, ni kunyang'anya jamaa, manguo za mariage civil, manguo za kuvala kunyumba kudoti, manguo za kuvala mu salle de fête, manguo za kuvala wapi mkanisa, chakula kama senjo ya kitchen party na habianza hata chakula sijui ya manani batakuya kunyumba. Angalia maréunion kila batakuya ba protocole kama protocolaire sijui uwapatie nao wakule. Oh, ma uniforme, oh, sijui mamanani makupamba sana jutu ya mule manguo baivive baliuza njo tena ni haipata za mtu baba ulipe bumaua. Oh, Victoire naye asompatie faranga anza ya mayama msale na microphone naye anakubeba naye zingine njo banani ba animateur. Oh, na magari na bebatapamba magari. Oh, mulete magâteaux. Oh, patati patata. Tu t'imagines mu maisha mukese yako hawaingizaga ama hata $5000, leo unafanya fête ya $5000 na uko locataire. Mimi sasa nilifanya évaluation ya ndoa ya wani, mimi nasema ninaona hii ni wizi. Kwanza ile kae nilishaiweka sipende tena niangalia. Sasa mimi na calcul, niliuza hii chakula, niliuza hii, niliuza hii, niliuza hii, ile ni bwizi. Na tunanyang'anya jamaa. Ni maévénements tu za kutubeba énergie, za kutubeba mfuko. Or tunaweza baombea kanisani, tunababariki na wanaenda na amani ya Yesu Kristo. Ile mimi nawaambia sawa baba, siseme sawa Mwira. Tu t'imagines kundoa we garçon ulimaliza 2000, 3000, 4000, 5000, mais utaenda panga munyumba ya $20 le mois. Na difficulté sana ndoa inaisha, nikiingia mumwako hamuna nini? Hamuna chakula, hamuna chai, mais iyapati ile semaine ulimaliza sale uliingia moyo peke mpaka leo watu wakaribu wanaandika message, unatima kufaranga mbe tulikuona ile siku, unatima kufaranga za wapi? Si za buduru hizi. Oh, wewe unaweza kutubeba msale ya vile na hauna faranga.
Yote na ni kweli nilikuwa nao. Nilikuwa na 1200 personnes. 1200 personnes mimi napanga. Hamshangae nao papa. Muangalie hizi maévénements ziko zinakuya leo, sama anniversaire. T'imagine mu Biblia habaitike mwanaume apige magoti mbele ya mwanaume. Mais leo mu anniversaire aseme hata nini hii après discussion inaomba kuwe celebration ya kuvalishana bague ya fiançailles na inaomba aende piga. Vous voyez tout cela iko na maimpact mulimwengu ya roho. Kuko renversement ya pyramide mulimwengu ya roho na maumbile ya Mungu. Juu hawa ndio wanapaswa wapige magoti mbele yetu. Mais kwa leo juu ya uharabu na uhindi zile maévénements mu monde spirituel, mimi nabaambia comme enseignant mwenye anafundishwaga na Roho Mtakatifu, sifundishwage na mwanadamu. Mimi nabaambia kuna maévénements tunakutanana nazo, mais zimeshusha vitu fulani ya maisha yetu ya kiroho. Ni kweli bakaka na badada. Aone fie wangu hapa alikuwa anasema, juu grand sœur alienda, mimi ndio naanza letea hapo sasa mama nani ma banani ma principe. Usiogope. Na wewe tutakula na tutavaa, mimi haiko tena kula na kula ya kutubu. Endaere hata kama sio mafundisho ya ndoa, mimi nawaza kama mie Mwira wangenipatia ruhusa na ministeri fulani, ningebadilisha na ningeweka sheria. Amen. Dot igeuke ya baba na mama bangambo zote mbili, na wote hakuna wa kuzibeba. 50% 50% mnaiweka mkote ya watoto na mnawabariki, mnawaombea, mnawaambia mwende na amani ya Yesu. Niko mroho, siko mwili. Amen. Wapo watu ambao walijazwa na Roho Mtakatifu, na sasa walikutana na événement fulani ya ndoa, salilunga. Kuna maévénements mu maisha yetu zinakuyaga kama hatukukesha sana, zinakuja na picha, shetani anazisindikiza nyuma, zinakuja hivi ni raha, na huku nyuma zinakuja kutunyang'anya karama, zinakuja kutunyang'anya vipawa, zinakuja kutunyang'anya mafuta. Kama hatukuziona na licho ya ingine ya Roho Mtakatifu, tutazingia mona raha na sasa zinaisha zinatukamula. Hata kusema haleluya unaanza sikia iko vigumu. Jusqu'à ce qu'on unajiuliza, mbona niliomba Mungu anipe kazi? Mais kazi sasa inakuya inakunyima hata 2 minutes ya maabudu. Mais tuliomba kwa Mungu. Mwevaluation yetu inafaa tujiulize, ni maévénements ndio zilininyang'anya. Mnajua vile vilishindisha Hezekia, kama juu ya nini Mungu analeta hii ufunuo? Mnajua vile vilishindisha Hezekia, alikuwa anapendwa zaidi ya kupendwa na Mungu. Mimi mnajua chuki yake ilitoka wapi? Ni événement moja ya mfalme, bengine bami ya kutoka nje bakakuya msalimia, ashasharwa. Kama isho kushasharwa. Maana yake bageni bakamwingia mu macho kwa kushasharwa. Bageni bakamwingia mu macho, akaanza sema na venye angesema, akaanza fanya venye angefanya. Hamuyaona mu maévénements tu juu wanaimba mwana wa mashamuka. Unaona pastor anaanza sema mwana wa mashamuka. Roho wa Mungu anatingiza kichwa anasema kweli pastor unaweza chezea wimbo ya Ganze Premier mwana wa mashamuka. Juu nakosa nyimbo za wokovu ya kunisifu ama ya kunitukuza. Wewe utarudia mwa ile événement unafurahi mimi ili kunyonya. Ilikupunguzia valeur ya Mwenyezi Mungu. Hezekia aliyashasharwa ile kushasharwa, sasa wale bageni walimpita macho, akaanza akamata mikono. Mkweli waonyesha hata gala yangu. Mkweli waonyesha hata kwa mimi nawekee. Mkweli waonyesha na vyenye Mungu alishanibarikia. Akawapitisha mudepo hekalu. Kumbe bako wanaona silaha zenye iko nazo haba. Lela nime bakenda nunua za zaidi yake. Bakampiga vita akashinda. Maévénements zetu tunakutana nazo maisha yetu.
Mamazo. Hauyaona mama moya mwa kanisa anajiheshimia ajabu. Mejua narungishi. Unakutana anatia muyobora hapo mbapi nagonga. Jutu ya événement ya ndoa mjamaa inabadilisha morale na éthique yake ya Mkristo. Mungu wangu anipe neema mwelewe. Mubarikiwe na Bwana. Mimi nasema mbarikiwe na Bwana. 0.1 ilikuwa ni ile, 0.2 c'est la définition de l'évaluation spirituelle. Qu'est-ce qu'on appelle évaluation? Tuone définition kwa dakika ngapi? Oho, 7. Sasa tutatoka na 30. L'évaluation est l'action d'évaluer, de déterminer la valeur de quelque chose. C'est ça l'évaluation. C'est l'action d'évaluer, de déterminer la valeur de quelque chose. Kuévaluer ni uchambuzi, ni uchunguzi wa kutaka kugundua thamani ya kitu fulani. Hatutaokoka tu Papa Sadiki kwa kuokoka, na inaomba Mkristo yetu tuitoshe mroho, tuiweke kumeza. Inaomba imani yako uitoshe, uiweke kunini? Kumeza. Uipekue page ya kwanza, uiangalie page ya pili, uiangalie ya tatu. Ukisha uko naiangalia, unaangalia mnakuwaka buzuri gani, mnakuwaka vyema vya wapi. Hata wazungu wanauzisha magari, hata uikomande ku internet habakuzishiage hayo na habakutumie video ya kuicheke. Bongo Victoire banapaswa kutumia hata video ya namna gani wanaicheke. Wanakutumia video yote, unaona nini motere yake, épave yake yote wanazungurusha, chini yake bananyangula hivi mpaka kamera yao inakuonyesha wapi. Victoire akikumbuka vile vilichelewesha ile gari yangu kukuya yetu likomanda saba linyanyua hivi kuangalia chini, tukaona fasi moja kutu iko ya mingi, na mzungu mwenyewe akatuambia mara moja hivi, mnashakia hii kutu soko isiniishi, mwache basi hii ni ipande kwa wengine, nyie ni watafutie ingine. Juu tunapekua tuangalie mavaleur. Hii effet ya kutokuwa tunafanya évaluation ya Bukristo yetu inatuma tukamate Bukristo tu hivi hivi. Mais kama mungepata muda ya kuikala, muangalie page ya kwanza ya Bukristo, ya pili, ya tatu, ya nne, mtafika kwa kuona hii kitu haiko ya kuachana nayo. Haleluya! Hii kitu haiko ya kuacha. Après inventaire, kuna mwingine anasemaga omwe hii mchuruzi, mimi naona mengine habaijui, mimi naona mko faida. Tumeifanyia inventaire, unaenda gundua uzuri yake, faida zake na thamani yake. Mungu wangu awabariki. Tunaweza endelea kidogo. Deuxième tiret, mwa ile définition. Qu'est-ce qu'on appelle évaluation? L'évaluation, c'est une appréciation systématique de la conception. Appréciation systématique. Amen. Muniangalia kwenye wote. Appréciation systématique pour dire quoi? Muniangalia kwenye wote, mnaniona? Nyi wote mniangalia. Benye bako huku mnaniona? Benye bako huku mnaniona? Huku na benye iko huku. Mais inaomba muni observer systématiquement. Inaomba muni apprécier systématiquement. Munifuate. Mniambie mnaniangalia. Mniitika hapa kama mnaniona. Oro nyinyi wote hamunioni. Juu hapa mnaniona tu huku. Unaona nyuma yangu huku we Bibi ya Sadiki ndio nani tena? Kuliko niambie jina na muangalia kwa anacheka. Ndio amuone anamuappreciate. Ni hamkujua nini niko natafuta. Hawezi penda kitu na haui apprécier. Kuiapprécier sijui nasema ikuvutie kwanza.
Unaifanyia appreciation systematique, unaangalia mbele, unaangalia, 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 unaangalia. Kama hivi mimi navala hii karavati, wewe unaweza waza ni nzuri, kumbe niliivala juu hapa tu ndio kuko bana mjibie. Kumbe huku chini kunafanya nini? Kwa kukuficha wewe nikafanya nikachange leo inafichika kwenye kunafanya nini? Sasa inaomba kama injili inakatala kutoka mbako unajikaza ukiwa unaenda unaifanya nini? Unapandisha polepole mpaka uangalie sike iko. Sile ndio kwa appreciate. Watu hawanielewi. Ambia aliye pembeni una appreciate kwa imani yako hapa. Nikiacha hivi watawaza mimi niko jasa jasa sasa. Usinifilme na niko vile. Watawaza niko jasa jasa. Sasa mimi na ufilme watu kuniacha. Bwana Yesu awabariki. Mimi nawauliza, uliza aliye pembeni una appreciate kwa imani yako au ni kama tatu? Haleluya. Amen. Inaomba imani ituwe tunaiappreciate. Inaomba Ukristo tuwe peke uitie mbele, uiangalie mbele, uiangalie nyuma, uiangalie kushoto, uiangalie kuume, kumwisho useme sikuchagula vibaya kuamini Yesu Kristo. Kumwisho unasema kumbe kuitwa Mkristo ni baraka. Juu ulifanya appreciation systematique. Haleluya. Watu ba mingi banazarau Kristo juu habaifanyia appreciation systematique. Habaifanyie uchunguzi wa dhati, wa ndani. Mpaka hata unaangalia eske na dugulia iko tena ingali inakaza, unaona ndio, unaangalia huko unasema kweli.
Ndio.
Icheke. Mungu anisaidie mtu mmoja anielewe. Hamone ni peke kama tukiishi vile hakuna mwanaweza anguka. Mimi nawaambia hamuone kama Mkristo angekuwa anajifanyia evaluation ya imani ya Mkristo ya karama ya maisha yake, hakuna mwanaweza anguka. Juu ile appreciation yo peke. We au yaona unapupa sijui ya kitu, sasa una appreciate kitu unafanya nini papa? Unapupa. Muulize Sadiki siku alionaka Fortina siku ya kwanza kwanza. Ma message, ninakupenda. Ewe unanipenda na uyanichunguza, aliappreciate tu haya. Na roho yote ilishaenda. Mungu awabariki. Mimi nasema Mungu awabariki. Sasa nilisoma dictionnaire yao ikasema iko na ile wanaita definition simple et facile. Hayo ikasema nini? L'évaluation, c'est une estimation de la valeur, du nombre, de l'importance ou du grandeur des choses. Inasema c'est une estimation de la valeur, du nombre, de l'importance ou du grandeur des choses. Mnajua kama hapa kulikujaga nani moya, maison moya ya Bashinwa. Tulikuwa tunaita Oh, ayo unasawala tulikuwa tunaita ile maison ya Bashinwa ya manguo ya manini vya ajabu ajabu huku la wote hapo. Kwa tunaita King Lili. Ba King Lili ulikuwa unapita mu magasin za hapa unakutana kitu banakuomba $100. Na sasa unaenda munani King Lili unakutana ile kitu ku $10. Mais sasa unaiangalia unaona sawa ni ile, kama ukuangalia importance yake na kuangalia ilitoka wapi. Bandugu tulikuwa tunauza koti mule sa King Lili kuyaka tu hivi ili tuvalisha. So unaona koti unasema City Days sijui wapi ndio walikuwa bangumu ile period. Bananiomba $100. King Lili alikuwa anasema na $100. Unakutana ile ile. So unatosha siku ya kwanza kuna vash inakunja. Uliona sawa ni nzuri mais kumbe importance haiko ndani.
Shako vingapi alishanifanyia vyae, nilishapata vya wapi na vya wapi. Kwa baadaye utaona kumbe niko na importance mkanisa. Kuko benye wanaona sasa kuingia tu mkanisa ni ovyo ovyo, ona hawajui hata ile tunasemaka pendo la Mungu Baba na neema ya Yesu na ushirika wa Roho Mtakatifu, ile neno tu tunasema kwa mwisho hii itembee pamoja na nyinyi. Vile vile vitu tuliikiri, na ule mtu anaishi tu ile pendo ya Mungu na anaishi mwa ile neema ya Mungu na anaishi mwa ile ushirika ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni importance tunatosha mkanisa. Msiwe mnaona mnaoa na mnaolewa tu, mnawaza na mngeoaka na mngeolewaka na mngezalaka na mngebeba mimba mama yao na mngeoeshaka. Hapana, tunaona tunaolewa tu tuliingia mkanisa. Faut faire l'évaluation. Ninatosha nini humu? Nishapata nini humu? Nishapata vingapi humu? Kuna wengine wanaona sasa wanaombea amo wanaenda tu. Oro bie mnapata mo njo bya mingi kebie mnanitoleaga mie pasteur humu. E daire sasa unaleta $10 ulipata $100. Nani anaombesha mwenzake? Mimi napiga magoti, mimi nalala pale, mimi nalala hapa, niko nasema Baba, katika jina la Yesu, bariki hawa watu, wape kazi. Na Mungu anasaidia unaipata. Mwa ile kazi uko unapokea moto wa $100. Mesa unarudia humu mkanisa unaleta munga $30. Oro njoo pale Paulo anasema sisi ni maskini na tunatajirisha walio wengi. Sasa nani alipata faida mingi? Wewe ulibeba 270, mimi uliletea 30. Ashiaga mashi. Chino mwingine tolo. Siwezi kubaacha na siseme hii maneno machache. Amen. Tangia kesho tutaanza kujifunza juu ya shabaha ya hili somo. Amen. Hili somo itakuwa na shabaha tano. Ndazitaja tu mpasa kesho ndazifasiria. Ya kwanza ni kutaka kanisa muepuke maisha ya kujizania. Juu mtu anaweza kuwa anazania anasimama, kumbe alishaanguka. Akifanya evaluation atajua kumbe sikuwage tena. Amen. Hamjawahi kufika munyumba kumbe mtu wa kazi mliacha mule anaanza tandika makarto zenye hazina mo vitu wapi. Kama nakuliza nyama mbone kuri bigenda. Mu magasin boutique ana etale etale, kumbe ile makarto mkwake tena. Wewe unazania vitu vikonyo, kumbe bali banahombaga kwa kuchunga watu. Bako ba technicien, balishahomba kwa kuchunga watu wanafuata nini Divina Fortina. Banaweka makarto mbele, kumbe hamuna. Me wewe ukiingia unawaza ni magazeti inafanya nini? Shabaha ya hii somo ni ya kutaka ikuhakikishie kwamba mimi mwenyewe ni ngali muimani. Ndafasiri kesho jana, kesho vizuri. Shabaha ya pili itakuwa ni kuepuka Mkristo ya kawaida. Inafaa kuwe transformation maisha yetu. Basi kwa wanatuita tu bapatro bapatro, kumbe ni bapatro wenyewe. Au yaona mtu moyo mu unajua kunyola ndevu ajabu, anaingia kama mu vieti, anauzauza mu manani mashemize, banaenda anazibeba kwa tayari wanamshonea so maika, utaona kwa anatembea unazania ni tajiri, kumbe ni ovyo, ni hoi. Isomo iko inataka tutoshe mkawaida. Formalisme. Ndafasiri kesho. Ya pili, ina ya tatu, asante. Shabaha yetu ya tatu ni kutaka kujijua wewe mwenyewe. Mpaka Paulo alifika kwa sana jevalua na angalia maisha yake ya juzi, ya jana na ya leo, anasema vraiment haiko tena mimi ndio naishi. Haiko tena. Kuko mwingine mwenye anafanya nini? Naishi ndani yangu. Na mimi nagundua hata ulimi yangu alishakamata, mikono alishakamata, mikono alishakamata. Chapa zake zimekawa. Zilishaingia mwili yangu leo. Sawa alicheke kisa anaanza sema, kisa anagusa, kisa anavala, kisa anatembea, kisa anaishi. Kumwisho anagundua anasema, ah! Sikuwe tena Mkristo wa kawaida. Niko mwingine mwingine. Haleluya.
Akajijua, si ndio ya tatu ile?
Ndio ya nne.
Ile ndio ya tatu. Ya nne sasa. Ya nne tunataka hii somo isitupeleke tu kwa kutaka tutoshe baraka kwa Mungu, me tushinde kila vitu tulishashindwa navyo tokea tulipookoka. Shabaha ya hii somo haikuji kusudi mupate baraka za nani? Mbona mwelewe? Me inataka uvisite makwe na marekwe za maisha, ikusaidie kugundua depuis que je suis sauvé, zambi gani yenye mimi navuka nayo mwaka na erere gani yenye depuis niokoke niko tu na ile erere. Hii somo iko inataka kila mmoja wetu agundue erere ye anafanya nini, anaendaka na anapeyaka d'années et des années mpaka maisha yote. Mungu wangu awawezeshe. Na shabaha yetu ya mwisho inataka iwapatie assurance ya kwamba tumeokoka na mbingu ni yetu. Mungu awabariki leo na Mungu awe pamoja na nyie katika jina la Yesu. Amina. Msimame niwaombee Mungu. Utukuzwe Mungu Baba uliyeumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hili somo ninaliacha katika mioyo ya hawa Kristo. Usaidie kila Mkristo mwenye anafuata hili somo ajue kujievaluate. Mtazamaji na msikilizaji, ninamwombea katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Baba, Roho wa neema, Roho wa vipawa, mwenye kuvisite makwe na marekwe, ulete illumination, ulete mwanga wa Roho Mtakatifu ili kuangazia maisha ya kila mmoja wetu, apate kugundua ni wapi alishinda, wapi alishindwa, alishindwa juu ya nini na aliweza juu ya nini. Lakini msaidie katika matukio ya maisha aliyokutanana nayo. Je, ilimsaidia imani kuendelea au kushuka? Watu waliokutanana nao, je, wamemsaidia? Mungu asante, maana utaenda kuwasaidia wana wako. Neema hii wafuate kwa jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Ninasema Mungu awabariki. Mubarikiwe 2023 mwingiapo na mtokapo. Mungu awape baraka za kushoto, za kulia, za mbele na za nyuma. 2023 ni yenu, ulinzi ni wenu, ukingo ni wenu, ndoa ni zenu, baraka ni zenu, maisha ni yenu. Ninabariki hata uzao wenu, ninabariki ufugo wenu, mlimo wenu ubarikiwe, mikono yenu ibarikiwe, afya mpewe, uponyaji mpewe, neema ya Baba mpate, vipawa mpate, uamsho mpate. Mungu awabariki. Amina. Sadaka zetu za kuhudumia mkutano huu.